Ndiyo.
Mimi nampongeza Mpanzu, ameweza kuziba midomo ya watu wengi, na ukiangalia hata mkataba umekuja wakati sahihi, kwa sababu Mpanzu watu walikuwa wanamsema kwamba amedrop, lakini kulingana na ukongwe wake na uelewa wake ameweza kuziba midomo. Mabao mawili, assist 5. Angalia mechi alizocheza leo hii, amekuja amelingana assist na Faisal, wote na assist 5. Kwa hiyo ni wazi kabisa namba haziwezi kuongopa kwamba mtu kama Mpanzu leo hii ameweza kuziba midomo ya watu wengi sana ambao walikuwa wanambeza. Kingine, katika mechi tatu za mwisho kahusika katika mabao matatu, kafunga bao moja dhidi ya Singida na assist 2 katika mechi 2 mfululizo. Kwa hiyo katika haya mapumziko ya FIFA Mpanzu ameenda akiwa na wakati mzuri sana. Pia Simba haijakosea kumuongezea mkataba Mpanzu kwa sababu performance yake haiongopi, iko wazi. Tutarajie pale alipoishia aendelee napo, lakini hili sasa naamini pia kwa Mpanzu anaweza akalitimiza, kwa sababu kama ameweza kupitia katika kipindi kigumu sana, lakini mindset yake akaitengeneza na ikawa bora katika muda wote, basi hata sasa atarejea akiwa vizuri katika muda huu ambao wameenda katika mapumziko ya FIFA Series.
Ndio. Haya, sawa, ngoja tumtafute mwakilishi hapa alafu tumsikie anasemaje. Ni shilingi 100,000 ambayo tayari draw yake tumekwisha kuichezesha hapa.
Shida, unajua shida gani?
I say.
Jioni unaweza ukamsikia yupo baharini kule anakuambia bwana tayari mshua akashacheka pale Bongo FM. Kwa hiyo hiyo iliyoingia hiyo.
Hatari.
Nifanyie samaki mmoja, pweza mmoja, jioni watu wafurahi zaidi.
Haya basi, nao unao nafasi ya kufanya hivyo, kwa maana ya kwamba dakika 20 tu kutoka hivi sasa majira ya saa 12 dakika 30 itakuwa draw nyingine, dakika 50 ndani yake kuna watu 35 na mara hii ni shilingi 150,000. Mshua ametoa maelekezo hayo, shilingi 150,000. Kama ni Vodacom, Yasi, Airtel, Halotel, nafasi bado ni kubwa tu. Wewe ambao unatumia Vodacom, bonyeza tu nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, namba 4 kisha weka namba ya kampuni ni 321111, namba ya kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi buku, namba yako ya siri itakuwa tayari umecheza. Halotel ni nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4 lipia bili, namba 4 kisha weka namba ya biashara ambao ni 321111, namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi ni buku, namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Airtel unabonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua namba 5 lipia bili, namba 4 kisha weka namba ya kampuni ni 321111, namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi ni buku, namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Wa mwisho kabisa ni wewe ambao unatumia Yasi, bonyeza tu nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 4 lipia bili, chagua namba 3 kisha weka namba ya kampuni ambao ni 321111, namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi ni buku tu, namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. 150,000 watu 35 saa 12 dakika 55. Hivi kuna kile kipindi watu walikuwa wanajiita kina Elie Mpanzu na nini vitu kama hiyo. Inawezekana huu usajili hata kuongeza mkataba mpya kwa Elie Mpanzu na hiki kiwango chake, inawezekana upande wa pili imewauma.
Yule jamaa kielele ameumia. Kielele hii imemuuma. Yaani unajua kuna muda wanasemaga usitukane mamba kabla hujavuka mto. Alafu mwenye bomba akai foleni. Yaani kiuhalisia tu Simba ndo wenye bomba. Ulitegemea watakaa foleni ya kumsubiri Elie Mpanzu?
Hapana.
Sasa kama hawajakaa foleni ya kumsubiri Elie Mpanzu na tajiri hajataka mambo mengi. Kwa hiyo ile ndo maana halisi ya tajiri anapoamua kujenga timu ya ushindani. Unajua timu ya ushindani inajenga kwa kubakisha wachezaji bora na kuongezea bora wengine ili mradi uweze kupambana kuyapambania mataji.
Ndio.
Na hichi ambacho amekifanya Simba ni kuonyesha tu wale ambao walikuwa wanamfikiria Elie Mpanzu kwamba Simba ni timu bora, ni timu kubwa ambayo haiwezi kupoteza wachezaji wake bora kiwepesi kama watu wanavyofikiria. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho naamini hata wale ambao walikuwa wanamfukuzia kimewauma. Yaani ni ukweli ambao upo wazi. Unajua watu walikuwa na vielele sana, walishaanza kujibadilisha mpaka majina. Wewe mzee wako kwa kuita Isa Suleiman bwana, wewe unajibadilisha vipi jina kirahisi hivi? Kwa hiyo mwisho wa vielele ndo huu ambao umetokea. Yaani unajua kuna muda mwingine Kuna baadhi ya vitu unaweza ukatoka mbele ya hadhara ukatamba ukaongea, afu mwisho wa siku ukabaki na aibu tu. Ndio hichi ambacho kimetokea. Wameumia, wamebaki na aibu. Na binafsi unajua ulishawaaminisha watu kwa 100% kwamba ni mchezaji wenu ujue.
Ndio.
Sasa hivi hata mashabiki wa timu yako wanaweza wakagoma kukusikiliza kuna muda. Kama uliwaambia wewe mchezaji ni mchezaji wa timu yenu, ni swala la muda tu. Alafu yule yule mchezaji ambaye umesema ni wa timu yenu anatambulishwa upande huo, upande wa timu yake ambayo anaitumikia, kwamba mkataba mwingine wa miaka 2 ataendelea kusalia ndani ya klabu hiyo. Unajua hivi ni vitu ambavyo ni scenario ambazo zinachekesha sana. Huenda wakaja kumpata akiwa na miaka 50, lakini si unakumbuka hata yule mwamba walipambana naye mwishoni wakaja kumpata.
Du.
Kwa hiyo hata huyu inawezekana, lakini binafsi wamejisikia vibaya sana kumkosa mchezaji kama Elie Mpanzu. Walikuwa wanatamani kuwa na mchezaji kama Elie Mpanzu kwenye kikosi chao. Unajua ukimuondoa yule ambaye alikuwa anavaa jezi namba 26 msimu uliopita, sasa hivi namba 10. Hebu mtaje winga mmoja ambaye anafikia ubora wa Elie Mpanzu kwenye ile timu. Watu wameenda mpaka Angola wakachukua mtu ana vidred, lakini ngoma imefeli.
Hamna.
Kwa hiyo ni ukimweka tu kwenye mzani hapa Buba pale Elie Mpanzu, unaona kabisa ni maji na mafuta, vitu ambavyo vinajitenga kabisa. Kwa hiyo naamini wameumia, wamejisikia vibaya, na hata huyu ambaye alikuwa anatoka mbele ya hadhara anakaa mbele ya waandishi wa habari na kusema yule ni mchezaji wao, ni swala la muda tu. Naye binafsi ameumia kwenye hili kwa sababu amedhalilika ujue, na kumpoteza mchezaji, kumkosa mchezaji mzuri kama Elie Mpanzu ni kitu ambacho kinaumiza kama ni kweli ulikuwa unamhitaji, na walionyesha nia ya dhati kumhitaji huyu mchezaji kwa sababu kelele zilikuwa nyingi sana kwenye madirisha yote ya usajili, kuanzia dirisha kubwa mpaka ile dirisha dogo. Na alianza kuambia watu kwamba nyie endeleeni kumng'ang'ania, mkitaka asiendelee kukosa magoli tuacheni mchezaji wetu. Lakini kwa bahati nzuri Elie Mpanzu amechagua sehemu ambayo furaha yake ipo, na baada ya kusaini mkataba ametoa ujumbe kwa mashabiki wa Simba Sports Club kwa kumvumilia, na amewashukuru na amewaahidi makubwa. Na katika hayo makubwa, yule jamaa mimi nahisi kama ana hasira na upande wa pili hapo. Kwa yale maneno waliokuwa wanamzushia,
Atakuwa na hasira nao.
hiyo mechi ya marudiano kuna shughuli nzito sana na hiyo.
Anataka alipe hiyo.
Yeah.
Haya, sawa. Pale YouTube nimemuona Geoffrey Mlegi Musimo anasema mashindano ya FIFA Series yana afya kwa Gamondi kwa sababu
Ni vitu viwili tofauti. Masaa 72 wanaweza kukaa wiki 3. Lakini naamini kwamba adhabu atakutana nayo.
hilo halipingiki.
Kama ni video ya siku za hivi karibuni au ni kama ni video ya kweli ya mchezo ule, adhabu lazima atakutana nayo kwa kitendo ambacho amekifanya. Unajua mpira wanafuatilia watu wengi, wanaangalia watoto wadogo siku hizi, hivi vitu wanaviona kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kuna vijana wadogo ambao wapo kwenye youth level, kwa mfano pale kwenye Yanga nini Soccer School, wanajifunza nini kupitia Djigui Diarra kwenye kitendo kama kile?
Du.
Shona. Kwa hiyo senior player unapaswa kuwa mfano wa kuigwa kwa hawa youth player. Kwa hiyo mimi naamini hata hao kamati ya masaa 72 atakutana nayo tu adhabu. Anaweza asifungiwe, lakini akakutana na adhabu ya faini yoyote, adhabu ambayo atakutana nayo naamini itakuwa ni onyo pia kwake Djigui Diarra. Ni mchezo ambao watu wengi wanasisitiza fair play. Fair play sio ndani tu ya pitch, mpaka nje ya pitch. Mchezo wa mpira wa miguu, kumbuka, una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na sare. Siku ambayo mnashinda mnashangilia vizuri tu, wenzenu hawakasiriki kufikia hatua kama hizo. Siku ambayo mnapata sare inapelekea mnafanya vitendo ambavyo havikubaliki na vinapigwa marufuku michezoni. Kwa hiyo mimi naamini sio kitendo kizuri na sio kitendo chenye afya kwenye football, na vijana wengi sana ambao wanachipukia miaka hivi karibuni, tokea tumeanza kusema kwenye ardhi ya Tanzania tumeanza kusema bwana goalkeeper anapaswa kuwa na footwork.
Ndio.
Role model wao atakuwa ni Djigui Diarra. Kama role model wako ni Djigui Diarra, afu na wewe ni youth player, unajifunza kipi kupitia kile ambacho amekifanya? Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwenye hili anastahili adhabu, na anaamini kamati ya masaa 72 haiwezi kumwacha salama.
Haya, sawa. Sisi bado tupo hapa nikiwa pia naangalia ujumbe wako mfupi wa maandishi nione kitu gani ambacho umekiandika. Nakuja ni cheki huko na mambo yatakuwa yamekaa vizuri.
Hakuna timu ambayo hawezi kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Unaenda kumshindanisha na nani kwenye position yake ya wide? Kwa sababu kama utaweka upande mmoja Pacome Peodoh Zouzoua, upande mwingine unaweza kwenda kumweka mtu kama Elie Mpanzu, afu inside 10 ukawa na Aaron Okero. Still bado timu yako itakuwa ni timu bora, itakuwa ni timu ambayo inaweza kuflow vizuri, itakuwa ni timu ambayo inaweza kutoa performance iliyo bora. Kwa hiyo kiufundi ukiangalia Elie Mpanzu hakuna timu ambayo anaweza kwenda kukaa bench kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ukija kuangalia kwenye timu kama Azam, unakuja kuangalia position ya wide anapambana na nani? Idi Suleiman Nado wakina Zidane Sereri. Still bado Elie Mpanzu ni bora kuliko Zidane Sereri. Elie Mpanzu ni bora kuliko Idi Suleiman Nado. Kija kwenye timu kama Singida Black Stars, timu ambayo kidogo inaonekana kuwa na wachezaji wazuri wa pembeni. Ukija kumwangalia Ramin Jaju ana ubora wake, anaweza kucheza kwenye wide, lakini pia upande mwingine Mos Ndumumwe bado hajawa na ubora mkubwa wa kuweza kusema unaweza kumweka nje Elie Mpanzu. Kwa unakuja kuona hata kwenye kikosi cha Singida Black Stars Elie Mpanzu ana uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha kwanza na akaenda kutoa performance bora. Utakuja kuangalia ni timu gani ambayo unaweza kaamini kwamba inaweza kumweka nje Elie Mpanzu na asianze kwenye kikosi cha kwanza. Yanga leo hii tunakuja kuwaona kwenye maeneo ya pembeni jinsi gani ambavyo wana struggle kuweza kupata mchezaji mwenye ubora mkubwa sana wa kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kufunga.
Ndio.
Kwa hiyo Elie Mpanzu hata ndani ya Young Africans ana uwezo wa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza tena kwa 100%, kwa sababu aina ya mawinga ambao wanao Young Africans, ukimuondoa Pacome Peodoh Zouzoua, simuoni winga ambaye anaweza akafikia ubora wa Elie Mpanzu. Takuja kutaja hapa, unaweza kumweka nje Elie Mpanzu ukakubali kumwanzisha mtu kama Buba Jammeh kwenye kikosi chako cha kwanza. Yaani ni swali ambalo gumu kufikiria.
Haiwezekani.
Kwa hiyo hata ndani ya kikosi cha Young Africans leo hii kwa kocha Pedro, hata angekuwa kocha Said Ramovic, angekuwa Hamdi Miloud, angekuwa Nasreddine Nabi, angekuwa Miguel Angel Gamondi, still bado Elie Mpanzu ana nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu utampa winga ya kwanza mtu kama Pacome Zouzoua. Winga wa pili lazima ukubali kumweka Elie Mpanzu, na inside 10 utaangalia sasa nani ambaye anaweza kwenda kucheza kwenye shimo la inside 10. Nianze na Aaron Okero au nimweke Maxi Mpia Nzengeli kama anahitaji balance ya timu. Kwa hiyo naamini kwamba Elie Mpanzu ubora wake wa kucheza kwenye winga zote, hakuna timu ambayo anaweza kwenda kukaa bench ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio.
Hata pale ndani ya Simba Sports Club. Mwanzoni tu alianza na gia nyepesi, akawa anapata nafasi akuanzia kwenye ile tempa yake ambayo watu wengi wamemzoea sana. Sasa hivi namuona Elie Mpanzu ampandisha fedha. Hata Mourinho Steven Barker anawaza naanzaje kumweka benchi Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Na ndio maana kuna muda unamuona atacheza upande wa kushoto, kuna muda atacheza upande wa kulia. Ni kulingana na ubora wake alionao. Akiwa kwenye ubora wake na utimamu wake, Elie Mpanzu hakuna timu ambayo inaweza kumweka benchi East Africa hii tunaizungumzia.
Ndio. Oh, haya. E bana, sawa. Huyo ni Nira Juma na namna gani ambavyo tunalipiga kufuri swala hili linalomhusu Elie Mpanzu, na sisi moja kwa moja tukiondoka zetu kunako taarifa hiyo inayomhusu Elie Mpanzu, lakini yeye akigongelea msumari ya kwamba si Tanzania tu na wala si Yanga tu, Afrika Mashariki hakuna timu ambayo anaweza akakaa bench pale ambapo anakuwa na ubora wa aina yake katika kiwango ambacho pengine watu wengi wanatamani kumwona akiwa nacho kutoka pale Simba Sports Club. Hiko ndicho ambacho kipo kutokea pale Simba, na ndivyo ambavyo tumejadili vyema sana kuhusiana na nyota huyu wa kimataifa raia wa Congo DR. Kwingineko kunani siku ya leo?